Naam, karibu sana wote ambao mko nasikiza Baraka1 TV all the way from DRC, ndugu yako hapo Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye kuna kurushia haya matangazo. Ndugu zangu, kuna jambo moja kubwa ambalo tutakwenda kulijadili. Moja tutajadili kuhusiana na, nitakuletea listi ya baadhi ya majenerali ambao wamefungwa. Nishawahi kulizungumza hivi, lakini nitakazia hapa. Niko na maana yangu ya mimi kufanyia hivi. Kwa nini hawa watu wamefungwa kwa ajili ya usaliti? Kwa nini wanashutumiwa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini zipo nyingi sana. Na ile kitu ushabiki ambayo watu washajiweka kuwa mashabiki wanashindwa kuwa na jua nini ambacho kiko kinafanyika na nchi iko inaendelea namna gani. Na pia nitakuletea nitakusomea communique ya FDLR. FDLR wanalalamika kwamba kati yao mko ba infiltré. Kuna watu ambao waliwekwa mle ndani mahususi na RDF ya Rwanda kwa ajili ya kuwazuia ya wao kufanya hiyo operation yenye serikali iliweza lancer le 10 nafikiri, le 10 mwezi wa 10 hivi, kuwataka waweze kuweka silaha chini na wajisalimishe waende kwenye makambi za MONUSCO. Sasa kuna watu wenye wanatumika na RDF wako wanawazuia juu wasiende, wabakie tu mpori juu Rwanda iendelee kutoa ma excuses zake. So kwa hiyo tutakwenda kujadili haya mambo na tutakuwa tuko na mchambuzi wetu hapa. So kabla ya yote kwanza niseme tu kwamba shukrani za dhati kwa wote ambao mko mnatembelea Mwangaza Television. Najua kwa Mwangaza zipo mingi, lakini ili usihangaike sana kwenda kusema oh, ufike uanze kutype Mwangaza, ingia tu kwenye description hapo ya hii video. Unapoandika description, ingia tu pale utakuta kuna link. Gusa tu hiyo link hapo na moja kwa moja itakupeleka kuona Mwangaza TV na utaona yote ambayo yafanyika Luvungi, Uvira, vyote vinafanyika kutoka huko unaviona hapo. So wala hata usihangaike sana. Nafikiri ni hivyo. Na tukianza na hili swala la makamanda, ngoja tumtafute kwanza ndugu yetu, kisha ndo tutakuwa tuko tunafanya hivi tukiwa tuko sisi wote kwa pamoja hapa.
Hello.
Mzee wa kazi, mzee wa kazi, mzee wa kazi, heshima zako bwana.
Mambo vipi huko kwenu?
Huku ni sawa, huku ni sawa, labda za kwako tu wewe kule ni aje?
Huku tunaendelea kusindikiza siku kwa siku, mambo sio mabaya.
Trump anakaza, vyuma vinakaza kule.
Bwana, huyu jamaa eleweki, huyu jamaa huyu. Jamaa eleweki. Afu anamwambia najua hakuna, anasema eti watu wanadai, mnadai wapewe kazi watu walioacha kazi. Anambia mimi wengine si wapi. Walikuwa wanasindikizwa, wanakaa tu wanaangalia, walikuwa wanafanya kazi. Trump kwa kichwa chake kinavurugika kweli.
Yeah. Ewa, huku kwetu, ngoja mimi nianze na hiki kifungua kinywa kwanza, kisha kama utagusia kidogo hapo dakika mbili ni sawa, lakini kabla ya kifungua kinywa ambacho tutazungumza sasa hivi, tutazungumza kuna barua ambayo imetoka kwa FDLR. Wanalalamika, wanasema kutokana na mpango wa serikali ya DRC kwa sisi kuweka silaha chini na kujisalimisha kwenye vituo vya MONUSCO, tuko tunafanya hivyo, lakini sasa tunajikuta RDF kumbe wako wanatuzuia juu tusiende kujisalimisha, na wameweza kuinfiltrate watu wao kwenye makundi yetu kiasi kwamba kila tukifanya movement tu tunakuta tunaingia mwambiskade bana tushambulia. Sasa tunakosa mwae kusema tutaenda kujisalimisha kwa vikosi vya MONUSCO. Kwa hiyo RDF itoke juu wao ndo wako wanatuzuia sisi kujisalimisha. Hiyo ni moja. Na jambo jingine pia, majenerali wengi ambao wamekamatwa kamatwa hivyo wako Kinshasa, bado wako lock up na kesi zao kusikilizwa hazijawa na muda mzuri wa kusikilizwa.
Watu watakuwa na matumaini gani kwa wale wote wasaliti ambao wako ndani ya vikosi vya FARDC na ambao wamekamatwa, na itakuwa ni somo gani kwa wale wengine ambao walikuwa wanashirikiana na adui lakini bado hawajakamatwa? Hizo ndo vitu mbili pekee ambavyo tutazungumza. Sasa nikianza na kifungua kinywa ni kwamba maeneo ya Chivanga, Kafurumaye, Miti, huko ni Kabare, Wazalendo na FARDC kuanzia Jumapili wako wanapiga shenzi mpaka kufika jana. Kwa hiyo ikiwezekana wanaweza wakaingia Kavumu muda wote, na hiyo inakuwa iko ni ushindi mkubwa sana kwa wazalendo. Hicho ni kama kifungua kinywa changu, na cha pili ni kukazia tu kwamba watu wanatakiwa wajue Luvungi kulifanyika mitingi kubwa ya wazalendo na kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yalizungumzika pale, na haya yote kuyapata ni kupitia Mwangaza TV. Na kupitia Mwangaza TV watu wanalalamika kwamba wanaandika wakitype wanakutana na Mwangaza TV ya Kenya. Msihangaike tena kwenda kuandika, ingia tu kwenye description hapo ya hii video ya Baraka1 TV na utaona link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwa Mwangaza Television. So hivyo vilikuwa ni vifungua kinywa vyangu viwili, na moja kwa moja tuanze na hili swala hapa. FDLR wanalalamika wako na kuwa bloqué na RDF kwenda kujisalimisha. Kazi ni kwako.
RDF kwanza ni kikosi cha nani?
Kikosi cha Kagame, jeshi la Rwanda ile ambao wako na M23. Unajua vizuri.
Na nawajua na wala tu swali lilikuwepo. Na hili la sijui kama nalo umeliacha kwa kifungua mlango kwa nini, kifungua kinywa chako la rais kupiga magoti kwa Kagame.
Hilo nafikiri tutaligusia vizuri sana kesho kwa sababu pia alizungumzia hilo swala alipokutana na wananchi Brussels. Aliwaambia kwa nini alimtaka Kagame aweze kuacha vita, kwa nini alitumia njia ile, alikuwa na maana yake kubwa. Kwa hiyo tutajadili pia hiyo, ila kwa sasa hivi kwanza twende na hili.
Sawa. Unajua, kwanza moja, na nishukuru kwanza kunipa na nafasi ya kuongea kwa kipindi hiki. Nashukuru sana. Moja, iwe kwa biashara, iwe kwa namna yoyote, wanaoumia ni Wakongomani, wanaumia ni Wakongomani. Yaani leo ujinga usije ukatumika kwa nchi ya Kongo. Kwa mfano ni kama vile tuseme Ukraine. Ukraine ni uwanja uliotumika kwa kupimana silaha kati ya Marekani na Russia au Putin
Na Urusi ya.
na Urusi. Hicho ndo kinachotumika, hicho ndo kenye, yani weko pale haya masuala ya Urusi kushambulia au kushambulia Ukraine ni sababu, lakini sababu kubwa ukiangalia wanapimana. Sasa hivyo hivyo kwa Kongo wamegeuza ni biashara, lakini wanaoumia ni wanani? Wanaoumia ni Wakongomani. Kwa nini Kongo uwe uwanja wa vita? Kwa mafaa gani? Mafanikio ni nini? Yaani kabisa ni nini? Hawa kwanza RDF na hao wengine wa nani, wote ni wamoja. Sisi hatuna mafaa yoyote Yenye ambayo tunaweza tukasema kabisa hawa jamaa tunawaweka hao wapo. Kwanza moja niweke sawasawa, sisi hatuwaweki, sisi hatuwaweki. Anayesababisha hawa watu wawepo ni Rwanda, sababu hiki kitu sio kuwa kama wapo kwenye serikali kwa bahati mbaya. Ni baada ya Rwanda kuzidi kuishambulia Kongo. Warundi na hawa wajamaa FDLR na kikosi cha Burundi na kikosi cha Rwanda wanajuana vizuri sana kuliko sisi vile tunavyowajua. Wanajuana vizuri sana. Kuna kipindi takusia tu kidogo. Ukifata kipindi cha redio ya Mwangaza, kuna wajamaa walichambua katika maongezi yao yote. Mimi ukiniuliza ulifanikiwa au ulipata nini katika kipindi kama mazungumzo walizungumza Mwangaza Baraka1, kuna kitu kifungo kenye ambacho ukiongelea kile kipindi kilifanya Mwangaza, kuna fungo, kuna maswali waliuliza. Kuna mmoja aliuliza tuwe na matumaini gani kusema kama Uvira haiwezi kuanguka. Majibu yaliyotoka ikasema, bwana, nadhani ilikuwa ni Baraka1 alitoa majibu akasema, moja, kwanza sisi hapa tunajua kama tupo ni kwenye boda, ikiwa Uvira itaanguka basi moja kwa moja Rwanda itakuwa imeshambuliwa na Burundi. Ukifuata kwa hiyo kipindi kilipita, mimi nilikifuata ila sio sana kiundani. Hiyo walitumbukizia tu kwa kipindi chao, na ni kweli kilichoongelewa ni kweli, sababu Burundi mpaka leo anasubiri hasikie Uvira imeanguka na Rwanda. Hii ni hasara. Hii hasara ikiwepo Burundi kuishambulia Rwanda, nani atakayepata hasara? Je, ni Uganda? No, ni Rwanda. Na hii hasara inawezekana Kagame akaondoka kwenye madaraka. Hakuna vita walishapigana Warundi na Wenyarwanda, Wenyarwanda wakashinda vita, haipo.
Yeah.
Haipo, haipo. Hawa wenye ngoma tu waliwasumbua sana, hatuendi huko, hiyo sio mada ya leo. Kwa hiyo wanajua sana hawa watu, wanajuana sana hawa watu, wanajuana sana, Waindaramwe wanani wanajuana sana. Kwa hiyo kitendo cha kusema bwana sisi turudi Rwanda, alafu wale wawambie bwana hapana, nyie endeleeni tu kukaa huko huko. Sasa swali, hawa waskari wa Kinyarwanda wanawakataza hawa wa FDLR wasirudi, wanafanikiwa, wana mafanikio gani? Hao ndo mshahara wale wenikuwa kuvita wanapewa mshahara mkubwa kwa sababu wapo kwenye vita, wanaona wakirudi msosi utakuwa basi ndo umekwisha. Tunatafuta faida. Ni faida gani? Sababu yasiwe maneno ya uongo yasiyokuwa na tija, ila ni hivi, ni kweli inawezekana. Kwa nini nitoe majibu kwa hilo linaloongelewa kusema kama hawa FDLR wanakatazwa wasiende kwa sababu wakirudi na wakajisalimisha ugomvi utakuwa umekwisha. Je, sasa swali, Kagame atakuwa na kisingizio gani tena cha kubaki Mkongo kuendelea kupeleka kikosi?
Na ndo hicho hapo. Hicho hapo ndo kitu ambacho kinafanya sasa jamii nzima ya kimataifa na hata Kongo pia kuweza kuwa na wasiwasi mkubwa, kwa sababu wao wanasema kila wakianza safari ya kwenda kwenye kambi za MONUSCO, wanajikuta wanaingia mu maambiskadi, wanashambuliwa, ambush. Ndani yao kuna watu ambao wako wanatumika na RDF kutoa taarifa kwamba hivi wanaenda fasi fulani, hivi tuko fasi fulani, kwa hiyo nyinyi piteni hivi, wanaenda wanashambuliwa na M23 bar RDF.
Yes, ni kibiashara, sababu hawa wa FDLR kama watajisalimisha, ina maana wizi wa Kagame utakuwa umekoma Kongo. Acha mimi niweke vizuri kwa watizamaji wenye ambao wanatutizama wanatusikiliza. Moja kwanza, hawa FDLR wakijisalimisha, wakienda kule, vita itakuwa ni simama, ugali wa MONUSCO utakuwa umekwisha. Moja hiyo ni moja kwanza. Wa MONUSCO wanapokea hela nyingi sana, mabilioni mabilioni, biashara itakuwa imeisha wa MONUSCO. Mbili, Kagame biashara kuiba mali na nini na vile viwanda vitaendeshwa. Je, kutakuwa makubaliano na Tshisekedi, wakubaliano wauziane kihalali dhahabu ipitie Rwanda, viwanda pale viko Rwanda vinatengenezwa pale, vinaenda vinachakatua nini sijui vitu vingine. Je, hivi vita ikishaisha, Kagame hataiba vile viwanda, vitaendelea kutumika na nini? Vile viwanda vitakuwa vimesimama. Hiyo ni moja. Weni kumupa silaha Kagame kununua na vitu vingine, na yeye hivyo hivyo Kagame kule kwao Rwanda hakuna budget, yani ameiba, amewaibia wenye Rwanda mpaka na shetani anashangaa, anasema tuko kwenye vita. Hiyo biashara itakuwa imekoma. Sasa mnachofikiri hii vita ina nini? Hii vita ipo na mafanikio kwa viongozi. Hii vita ni ya viongozi wakubwa ndio wanayoipeleka. Sisi ndio tunaumia na familia yetu na wabibi na wababu na watoto wetu na wake wetu wanapotea, wanauawa na tuambulii chochote kwa ajili ya mafanikio, kwa ajili ya mafaa yao wakubwa, viongozi wakubwa. Na wanapoongea wanaongea kama wanafikiri hakuna chochote. Kama ingekuwa kweli ni ndugu wa Kagame ndio yuko huko akauawa, ni ndugu wa Tshisekedi ndio yuko huko anauawa, hivyo nafikiri kweli wangekuwa wanachekeana kama wanavyochekeana hivi, lakini wamefanya kuwa biashara.
Sasa yote kwa yote, nini ambacho unahisi je, hawa watu kwa mchezo huu kutawezekana kwa wao kuweza kuweka silaha zao chini ama mchezo utaendelea hivi hivi tu?
Rwanda hawaendi hawa wa FDLR, sio kusema wa FDLR hawana marafiki Rwanda, hawana familia Rwanda, hawana jamaa Rwanda. Wapo na familia na marafiki na wapo wanaasiliana vizuri na wenye Rwanda na marafiki wote, communication yao iko, wanajuana vizuri, wapo yani wapo vizuri kabisa. Masuala ya kusema waende wajisalimishe Rwanda, huo ni upuuzi.
Nini
Swala lilipo wajisalimishe kwa kikosi cha Kongo na Umoja wa Mataifa, wawachukue, wasiwapeleke Rwanda.
Si ndio hapo wao wako wanataka kwenda kujisalimisha kwa vikosi vya Umoja wa Mataifa na serikali ya Kongo, lakini wako wanajikuta wanashambuliwa barabarani wakiwa wanaanza kwenda na wanashambuliwa na Rwanda. Ina maana Rwanda ndio haitaki waende wajisalimishe, ili watakuwa hawana tena cha kulilia kwamba tuko Kongo kwa sababu ya hivi. Kwa hiyo ugali wao utakuwa umemwagwa.
Wanawatishia,
Yeah.
wanawatishia, kuwatishia huko kusudi bwana msije sasa, mkija huko sisi ugali tutatoa wapi msosi? Endeleeni kukaa huko huko.
Yeah, nafikiri ndio hivyo. Sasa hapa serikali ya Kongo ifanyeje? Hii communique yao waifanyeje? Waimeze hivyo hivyo, wakubaliane kwamba okay basi viishie hapo, ama tuwageuzie sasa, tuanze sisi wenyewe kuwatafuta kwa kinguvu.
Hii ni swali kwanza, mkiwatafuta kwa kinguvu Utasikia hawa wenye kusimamia nini watakuja kusema bwana hawatendewe haki. Hii ni swala la Rwanda na Kongo na Ufaransa wakae chini, sababu hawa watu wa FDLR ni wafanyabiashara wa Ufaransa 100%. Ufaransa anaamini kuna siku Kagame akiburunga, wazungu hawana urafiki wa kudumu na wana uadui, wanaamini watawatumia hawa watu kwenda kuondoa utawala. Wapo ni kibiashara. Na swali langu mimi nakuuliza wewe, je, wakati wako pale au wakati waliingia pale, si wote wale wenye unawaona pale wako pale walikuwa Mkongo. Kuna wenye ambao walitoka nje ya nchi na kwenda kuungana na kule. Swali, je, ina maana wako pale hakuna mkataba wowote walikubaliana na serikali?
Ya, hilo swali litabaki hivyo, litajibiwa. Tukiachana na swala la FDLR, tuchukue swala la majenerali ambao wako gerezani sasa hivi. Ni funzo gani ambalo liko kwa wale wengine ambao sasa hivi wapo lakini bado hawajakamatwa? Kukamatwa kwa wao moja kunaleta picha gani?
Wanaokamatwa kama ni kweli, isiwe tu kwa sababu ya chuki, wawe na ukweli.
Wanatuhumiwa kusuka njama mbalimbali. Kwa sababu hata ukiangalia kamanda wa kikosi cha 22 Kalemie, maeneo ya Haut-Katanga ya zamani, iko na wafundisha viongozi wa jeshi za ngazi za juu namna ya kuwa wazalendo na kutokusaliti nchi yao.
Sawa.
Ina maana wanajuana ndani yao huko kabisa, ambao wako wana collaborate na maadui.
Hawa watu kuendelea kuwepo makamanda na kuendelea kusumbua, waache kutuigizia. Hii ni Rais Tshisekedi, huu ni mchezo wa Rais Tshisekedi. Haya, nikwambie, mkubwa wa majeshi ni nani? Unataka kuniambia shetani ni mjanja sana kuliko Mungu? Kofia anasema hivi, hata ukimuforme mtoto yako uganga, lakini mwenye ule anakuwa kana forma na baki yake na kamoya kasekre kake juu yake yeye. Huu ni mchezo wanatuigizia. Hakuna kamanda yeyote mwenye ambaye Rais Tshisekedi hatatuambia kama anamtishia, ni uongo. Kwa nini nasema hivyo? Tshiwewe siyoko ndani, alikuwa ni kamanda, yeye ndo anawateua. Mkubwa wa makamanda wote majenero manani ni rais. Kikosi ni kia rais, yeye ndo kikosi chake, wanatakiwa msikilize yeye, na yeyote atakayepinga kauli ya rais, askari yoyote anahukumiwa kwa ule kiongozi. Askari anafundishwa kuwa mtiifu kwa mkuu wa majeshi, yeye ndo anayetoa oda, yeye anataka nani awepo na nani asiwepo. Unataka kuniambia kama wakamanda hawa anapoambia fulani Kibozo haya nani haya Erike nani oh, toka na fulani anakuwa kamanda, wanamkatalia, wanakataa. No, tulikuwa tuone mfano huyu mwenye tafuta kwenda Uvira, raia ilimkataa. Kilichofanyika ni nini? Aliondoka, alienda wapi? Alivyoondoka Uvira, ule aliyokataliwa sijui ni nani, alienda wapi?
Yule ambaye yuko dampo yule.
Haya, tukupata taarifa yeyote, rais alitakiwa kuongea na atuambie kwa nini huyu amekataliwa, hao apewe information ya kutoka Uvira, kwa nini huyu kamanda alikataliwa. Rais alikaa kimya.
Kwa hiyo
Katika hili kuna udhaifu mkubwa sana kwa rais. Rais kamanda mdogo anatoa madibisho. Huyu mwenye Kalemie anasema askari ni mtu wa aina gani, upo uaskari ni kwa nini? Si kwa sababu ya kusaliti nchi yako. Uliapa kiapo cha kwenda kusema naenda kulinda mali ya nchi na kumlinda mwenye kuwa ndani ya nchi. Ndio kiapo askari anacho hapa. Kufa katika jeshi, narudilia tena, huenda wenye wanajeshi hawajui. Ukiwa askari wewe kufa ni chai yako, yaani wewe kufa ni maji yako wewe, hauogopi kufa, ni kiapo uliapa. Kufa kwa askari ni chai, ni lazima, ni mandatory, you must die. Lakini kusurvive, kuishi hao kubaki kuendelea kuwa mzima, hiyo haipo katika jeshi.
Yaani jeshi yeye askari yeye anajua kwamba mimi siwezi ishi, nitakufa.
katika askari Nitakufa, ndio maana uliapa. Hakuna kiapo kenye utaenda kuapo kuingia kijeshi wanakuambia hakikisha utarudia huko mzima. Hicho kitu hakipo. Kama yupo naomba comment. Sisi wote tulipitia pale. Kuna moja tu, uwe Marekani, dunia nzima, peko tu ni kusaini. Nitakufa kwa ajili ya kulinda raia na mali yao na kulinda serikali, na sitatoa siri ya ndani ya kijeshi.
Nchi Ya jeshi.
Kuna hapa
Na nikirudi mzima, ukirudi mzima basi hiyo ni bahati yako hiyo.
ndo karatasi ya mwisho unasaini, Ni matokeo. Yaani ni hivi, ni kama tuseme umaskini au kuishi kwa sisi raia, kuishi ni bahati, kupumua, yani ukilala unaamka unapumua ni bahati, lakini kufa ni lazima. Hivyo ndo tupo. Umaskini ni lazima, kuwa tajiri ni bahati.
Yeah.
Hivyo ndo ilivyo. Kwa hiyo kwa hichi rais anachokuwa ni kutuzubalisha tu. Rais ana kauli ya yani akisikia tu ana uwezo wa leo 24 hours kupangua kikosi chote cha Kinshasa na Lubumbashi na Kamina na Kolwezi popote leo na kupanga kikosi kingine. Uliona Rwanda, Rwanda anapangua mara ngapi majenero
Mara kibao sana.
Na wote kuwafuta kazi. Haya, ni nani aliyompinga rais? Rais atuletee malalamiko kwetu sisi raia kitu kama hichi? No, hii ni serikali, maanake itakuwa ni serikali ya vibwabwa hii.
Yeah, mi nakushukuru sana kwa muda huu. Kesho tutakuwa na hili suala la rais aliyozungumza aliyomsii Kagame, na pia tutagusia kuhusiana na yeye kufanua haya mambo ambayo ameyazungumza mbele ya kina Paul Kagame. Nakushukuru sana, mengine tukutanane kesho.
Asante ndugu yangu, na wewe uwe na siku njema.
Nashukuru sana. Okay, uko unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV na mchambuzi wetu Saidi. Nafikiri katika hayo ni kuache na hili hapa, nilikuambia nitakusomea hii barua ya hawa wa FDLR. Ngoja nitafutie barua ya FDLR iko wapi? Inasema hivi, nafikiri ndio hiyo hapa ambayo ulikuwa unaiona, Communiqué de presse numero 006/2025 12 ni ya tarehe 12 alitoa, anasema: à l'intention de la communauté internationale, de la MONUSCO et des autorités congolaises, kwa ajili ya jamii ya kimataifa, jeshi la MONUSCO pamoja na viongozi wa DRC. Le commandement des FDLR dénonce formellement les agissements de la RDF qui entravent par usage de la force létale et par action d'infiltration les passages sécurisés de nos unités et des civils vers les centres MONUSCO situés notamment à Goma, Nord Kivu. Ni kwamba viongozi wa FDLR wanalaani vitendo vinavyofanywa na magaidi wa RDF kwa kuwazuia njiani wanapokuwa katika harakati na pia kuweza kuingiliwa katika harakati zao za kujaribu kwenda kwenye vikosi vya MONUSCO ambavyo vinapatikana ndani ya mji wa Goma. Formellement à la demande Officielle du gouvernement de la République démocratique du Congo en date du 11/10/2025, nous nous étions engagés à évacuer les territoires avant la dite échéance. Or, nos éléments ont été empêchés de progresser vers les centres MONUSCO par des actions coercitives, des embuscades et des trahisons opérationnelles de la part d'agents non identifiés infiltrés parmi nos rangs qui transmettent nos positions à la RDF afin de faciliter des blocages ciblés. Wanasema kwamba wao wangeweza kujiondoa kabla ya hiyo tarehe ya date ambayo serikali ya Kongo iliweza kutoa, lakini wanakutanana na kuzuiliwa kuto kuenda kwenye kituo cha MONUSCO kwa sababu wanakuwa wanapitia maambush mbalimbali na usaliti ndani yao, ambako kuna watu wa RDF ambao wameweza kuwasaliti. Kumbuka wote ni Wanyarwanda. Sasa kuna wale ambao walitengenezwa kuwa ni ma RDF, ni ma FDLR na RDF ambao wanabainfiltrate mle ndani na wanatoa taarifa zao kuzipeleka kwa Paul Kagame. Cet acte délibère compromet la sécurité de nos combattants et des populations civiles, viole les engagements pris par les autorités locales et entrave gravement les processus de désarmement ordonnés par le gouvernement congolais. Kitendo hichi kinavuruga sana raia wetu na wapiganaji wetu, akiwaweki kwenye amani na pia kuvuruga mipangilio ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kutaka sisi tuweze kuweka silaha zetu chini. Le FDLR rappelle que son second objectif demeure inchangé, regagner de ses foyers en paix et participer à un dialogue inter-rwandais constructif à l'image des précédents accords conclus entre d'autres mouvements et le gouvernement de notre pays Rwanda. Jeshi la kikosi cha FDLR bado hakijabadilisha mawazo yao, wako pale pale kwa kusema kwamba wanataka warudie majumbani kwao kwenye manyumba yao nchini Rwanda na kuweza kuorganize mazungumzo kati yao wanya Rwanda. Nous appelons la communauté internationale et la MONUSCO à prendre des mesures urgentes pour garantir la sécurité des itinéraires concernés, prévenir toute escalade et permettre la mise en œuvre effective du processus d'évacuation et de réintégration conformément aux engagements pris. Wanasema wanataka jamii ya kimataifa na MONUSCO kuweza kuhakikisha kwamba inawawekea mipangilio ambayo iko thabiti ya ulinzi na usalama ili waweze kufikia katika haya malengo ambayo wako wanafanya. So hiyo ni kitu ambacho kiko na kiko kinafanyika na mpaka sasa hivi ndo malalamiko yao makubwa. Kwa haraka haraka, maana tunaenda kumalizia hivi. Nilikwambia juu ya majenerali ambao wameweza kukamatwa. List iko inazidi kuongezeka, lakini nitakutajia tu baadhi hapa. Kuko Generale Kiseba Andre, Generale Mugabo Hassan, Generale Shekasikila Mwenda Peke, Generale Kipongo Bora, Generale Avula, Generale Eonza Andre, Generale Mujinga Liberté. Bon, General Mujinga huyu alipewa liberté provisoire. General Bakole Luc, General Banywesize Pierre, General Banza Kabulo Joseph, General Sikatenda, General Yave Philemon, General Mutupeke, General Awochi. Hao wenye walikuwa wanakamatwa wakafia mu prison hivyo. General Mulongo, General Ramadhan, General Dani Yangba, General Mukuna, General Lupenge Papi, General Alengbia alikufa, General Baseleba Kalume Fredi, General Kampeta, General Jaija Inyengeli, General Ekuka, General Mpenzo, General Padiri Bulenda huyu aliweza kuachiwa kwa masharti. General Smith Gihanga naye pia aliachiwa kwa masharti. General Tshiwewe Christian Tambwe. So Tokea Disemba 20 na 20 na 20 na 23, vikosi vya majenerali ambao wanasadika kuwa walikula rushwa ya adui ndio hao wanajikuta wapo kwenye hatari kubwa hiyo, na hivyo kutumikia vifungo mbalimbali. So mengine tukutane majira ya saa 9, saa 12 kupitia Baraka1 TV. Chao chao.